Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyid al-arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi masabih adh-dhulam. Qala Allahu ta'ala: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: innama bu'ithtu rahmatan lilalamin. Ndugu zangu Waislamu watukufu, ilikuwa nisimame niseme assalamu alaikum halafu tukalale, lakini wenyeji wetu hawa wameona kwamba nichukue nafasi hii niliyopewa, basi niseme chochote cha kukisema. Ndugu zangu Waislamu, ni kuhusiana juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naihusia nafsi yangu na pia nawahusia nyinyi ndugu zangu Waislamu juu ya swala zima, swala muhimu la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tumekusanywa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni mtume ambaye fadhaili zake, utukufu wake ulijulikana kabla hata ya kuja katika ulimwengu huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi wa Madina walipokuwa wakigombana kati ya wao na Waarabu wa Madina, walikuwa wakitawasali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ilikuwa bado hajaletwa katika ulimwengu huu. Walikuwa wakisema, Allahumma ansurna alaihim binabiyyin yub'ath qad kharuba zamanuhu. Wakigombana, kukitokea vita kati yao, maneno yao yalikuwa ni hayo kwamba Mwenyezi Mungu tunusuru juu ya hawa maadui zetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayekuja, ambaye zama zake zimekurubia. Lakini kwa hikdi zao na kwa hasadi zao, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ndio waliokuwa wa kwanza kumkataa na kumpinga. Hili ushahidi wake unapatikana katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwamba falamma jaahum ma arafu kafaru bihi al-aya, kilipokuja kile ambacho walikuwa wakikijua, alipoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimkataa, walimkufuru, kwa maana ya kwamba walimkataa. Kwa hiyo huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma ambayo imeletwa kwetu sisi. Tunachotakiwa ni kuikumbatia rehma hii ili tukakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa ni watu wenye kuridhiwa. Kuikumbatia rehma hii ni kushikamana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kushikamana na rehma hii ni kukamatana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rehma kwa walimwengu wote, kwa viumbe vyote, si kwa binadamu tu peke yao, hata majini, hata wanyama, rehma hii ilikuwa ni yao. Tunaimba sisi katika kasida zetu mbalimbali, ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala twaha Muhammad wa alihi man kallamathu alghazala. Man kallamathu alghazala. Ghazala ni mnyama mdogo au wa wastani, anaitwa paa. Kuna bwana mmoja Bedui, katika mawindo yake, katika kuwinda wanyama, alifanikiwa kumuwinda mnyama huyu paa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimfanya anajua lugha zote, hata mpaka kuzungumza na wanyama, anajua mpaka lugha za wanyama. Alipokamatwa paa huyu, Bedui yule akapita naye katika maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana naye. Huyu paa akamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba niombee ruhusa kwa huyu aliyenikamata, mimi nina watoto wangu nende nikawanyonyeshe, halafu nitarudi aje anichinje. Allahumma salli wa sallam. Basi baada ya mazungumzo yale paa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akamuacha yule paa, akawa amemsamehe na yeye akaislimu, akawa ni Muislamu. Sallu ala nabi. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba hii ni rehma kwa viumbe. Na tunaambiwa pia kuna majini yaliyokuwa yamegombana baada ya jini moja kumuua mtoto wa jini mwenzake. Ugomvi ukawa mkubwa, wakaona kwamba suluhu yao haitopatikana isipokuwa waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akaifanya kazi hiyo, akawasuluhisha majini yale yakaweza yakapatana. Kwa hiyo hii ni rehma ambayo tunatakiwa Waislamu tuikamate vizuri. Kupona kwetu ni kushikamana na rehma hii. La hatutaki, hatujionei huruma, basi ni hii rehma kuiachilia mbali. Mwenyezi Mungu asema, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauk fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Lau kwamba watu, Mwenyezi Mungu asema, walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau kwamba watu wakati wanapozidhulumu nafsi zao, jauka, wanakujilia wewe Muhammad, fastaghfirullah, watu hao wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum rasul, na mtume naye akawatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu, la wajadullaha tawwaban rahima, wangemkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba, mwingi wa kurehemu. Ndugu zangu, nisiendelee sana, kwani kuna walimu wanatoka maeneo mbalimbali ya mitaa ya mbali kidogo. Kwa hiyo machache haya pia iwe nimetekeleza lile ambalo ustadhi ameniomba hapa nizungumze, basi inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuwa sisi ni wenye kuikamata nuru hii vile inavyotakikana. Walkamalu lillah, wassalamu ala man ittaba alhuda.